Basi karibu sana usiku wa leo. Nachukua nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia rehema pamoja na uzima tukaweze kujifunza. Nachukua nafasi hii nikukaribishe katika channel hii ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Sasa leo hii ninataka nifunze haswa kwa wale ambao wanaingia kwenye mahusiano ama relationships na wanahitaji kuolewa. Nataka niweze kukuonesha aina mbili ya wanaume, aina mbili ya wanaume ambao unafaa kuwatambua, unafaa kuwajua kabla ukubali kuingia kwenye mahusiano. Usipowatambua hawa wanaume wawili, aina mbili ya wanaume, basi utakuwa unakosea. Jambo lingine ambalo nataka ukaweze kujua kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, ni jambo la busara sana kuweza kujifunza na wale ambao tayari wamekuwa kwenye ndoa. Kwa mbele yako kwenye ndoa, washaolewa ama wameoa, ni vizuri kujifunza na wao, kuweza kujua ni jambo lipi ambalo limeletea ndoa zao tatizo, ujifunze na wao. Na wewe ambao upo kwenye ndoa, ni vizuri kuweza kuelewa na kuweza kuomba Mungu neema ya kuweza kurekebisha matatizo ambao umekumbana nazo kwenye ndoa yako, kwa sababu ya wewe kuto mbili ya wanaume hawa kabla ya wewe kuingia kwenye ndoa. Sasa kwa wale wako kwenye ndoa na mnapitia matatizo, hii somo itakusaidia kuweza kuketi na kurekebisha mambo fulani. Na kwa wale ambao bado, itakusaidia kuweza kujua huyu mchumba wako ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo somo hili haswa inalenga akina dada. Ni somo ambalo linawalenga akina dada ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, wako kwenye mahusiano. Na kama uko kwenye ndoa, basi kwako itakusaidia kuweza kurekebisha mambo fulani. Sasa ni vizuri sana kuketi chini na kupanga. Ni vizuri kuwa na mpango maishani, kwa sababu sehemu ya gharama ya kupanga ni uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo mazuri. Narudia tena, ni vizuri uketi chini ili upange. Wewe kama dada ambao unaingia kwenye mahusiano, ni vizuri kuketi chini ukaweze kupanga, kwa sababu kule kupanga ni sehemu ya gharama unayopanga. Sawa sawa, ile ni gharama unayopanga, na kule kupanga ni uwezo wa kukuwezesha kufanya maamuzi yanayostahili ili usije ukujuta baadaye. Wakati mwingine unahitaji kuweza kuangalia wale ambao tayari wako kwenye ndoa na ujifunze na wao. Ha? Wale ambao ndoa zao zimefaulu ama ndoa zao zimekuwa na matatizo, ni vizuri wakati mwingine kujifunza na wao, maana ni vizuri. Tuko pamoja. Mojawapo ya hekima ni uwezo wa kujifunza kutokana na makosa ya wale ambao wako mbele yako. Narudia tena, mojawapo ya hekima ama wewe kuwa na hekima ni pale unapokuwa na uwezo wa kujifunza kutokana na makosa ya wale walio mbele yako. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umeingia, naomba ukalike na Mungu atakubariki. Kujifunza na wale wako mbele yako ni ya maana, ni ya maana sana, usipuuze. Kujifunza na wale ambao wamekuwa mbele, aidha ndoa zao hazikufaulu ama zimefaulu, ni kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi muda wote ninapoombea maisha yangu huwa nasema hivi: makosa baba aliyapitia, shimo aliangukia, sitaingia, sitapitia makosa aliyoyapitia. Naangalia makosa yake, narekebisha kwangu. Tuko pamoja? Sasa kama babangu alioa wake wengi, sitafanya kosa ya mimi kuwa na wake watatu ama wanne, siwezi. So wakati mwingine ni vizuri kuweza kujifunza. Amen. Kule kujifunza na makosa yao itakuhifadhi. Kujifunza na makosa yao itakuhifadhi, na kule kufail kwao inaweza ikafanyika kuwa mafanikio kwako, kwa sababu unapojifunza naye utaona hapa ndipo alikosea. Sasa wewe hutafanya makosa ile, kwa hiyo kwako ni fail, kwako itakuwa ni success. Sasa tuone hawa wanaume wawili ambao unahitaji kuwafahamu kabla ya wewe kuingia kwenye ndoa. Nataka ujue hivi, kila mwanamume, kila mwanaume unayemuona pale nje, wote tunaangukia categories hizi mbili ya hawa wanaume, sote tuko hapa. Sasa inategemea wewe ni mwanaume wa aina gani, ama huyo mchumba wako ama huyo rafiki yako ni anaangukia katika kikundi ipi ya hawa wanaume. Najua mnashangaa leo nafunza nini. Ni vizuri uweze kuelewa mambo haya. Sasa wewe ndio utakayechagua unataka mwanaume wa namna gani. Mwanaume wa kwanza ni yule tunamuita simple man. Ni mwanaume rahisi tu, a simple man. Unasikia mwanadada anasema, mimi huyu mchumba wangu ni mtu rahisi tu, mtu rahisi tu, a simple man. Aha. Sasa elewa hivi, huyu simple man pia ana jina nyingine, anaitwa Iceman. Iceman, yani ni mtu barafu, mtu barafu. Kwa njia nyingine anayeyuka haraka, lakini sio kwa uzuri. A simple man ama huyu mtu tu simple ni watu ambao ni dhaifu, they are weak. Ni mwanaume dhaifu, ni wanaume ambao hawana kujiendeleza kamwe maishani, na pia kwako we mwanadada hawawezi kukutunza hata wakati ambapo unapitia kipindi kigumu, hawawezi kukuprotect. Ndio sababu utamkuta anaweza kushirikiana na watu wa familia wakakuinukia, wakakusema. Hawezi kukuhifadhi, hawezi kukukinga, hawezi kukupa hifadhi. Yeye ni mtu ambaye ako simple. Mahali anakuta watu wanakupiga, hata yeye anaingilia. Yaani kwa njia ingine, sijui nimuite mwanaume bwege, simple man. Ni watu wako very weak, hata yeye mwenyewe hawezi kujitetea, hajui kujipigania, yuko tu basi. Sasa kama hawezi kukutunza, hawezi kukuhifadhi hata kipindi kigumu akupiganie, sasa kwake je? Yaani yupo tu basi, a simple man, mwanaume barafu, mwanaume rahisi, yeye tu anayeyuka. Tunaona barafu.
Inayeyuka. Alafu kitu kingine na wao ni kwamba wana tabia ya kuwapenda wanawake. Umenipata? Ukipata mwanaume kama huyu asiyeweza kukutunza, hawezi kukupigania, basi wewe kama mwanamke umeisha. Wanaitwa a weak man, yani ni wanaume dhaifu. Tuko pamoja? Yani unaweza ukamkuta watu wanaweza kuwa na kuinukia, lakini yeye hawezi kuchukua nafasi, hata majirani wakakutusi. Ukakuta yeye ndio wa kwanza kushirikiana na majirani kusema mke wangu ni mjinga sana, pumbavu huyu. Yaani anapeana nafasi hata kwa watu wa pale nje kukushambulia. Sasa kama umepata mtu kama huyu, jichunge. Kitu kingine naye ni kwamba ni mtu ambaye ako weak, ni mtu ambaye ako mdhaifu. Sasa huyu mtu, wacha nikuoneshe, hiyo ni tabia yake ya kwanza, the weak man. Wacha nikuoneshe tabia ya pili. Ni mtu ambaye huwa ana usumbufu kila wakati. Ni mtu ana usumbufu kila wakati. Yaani hata mpaka wewe mwanadada unakuta wakati mwingine unamwambia, we tulia bwana, tulia, tulia. Yaani ni mtu ana usumbufu, wewe ndio huo unamtuliza. Mkiwa naye hana usumbufu. Hata mnaweza enda dukani ama supermarket, unakuta tu ana usumbufu mpaka unamwambia bwana tulia, tulia. Ana usumbufu. Tuko pamoja? So hiyo ni tabia yao ya pili, hawa watu ya hawa wanaume ambao ni nimekuambia ni weak, ni watu dhaifu, simple men yani. Then kitu kingine na wao number 3 ni watu ambao tunawaita watu wasio na msimamo maishani, wandering. Ni watu ambao ni watu wa kurandaranda, hana utulivu. Unaweza kujikuta uko naye mara moja anakwambia naenda mahali fulani, naenda mahali fulani, naenda kuona fulani, naenda kufanya deal fulani, but the end of the day hata ukichunguza vitu ambavyo anaenda kufanya hana focus kabisa na maisha. Akirudi unamuuliza umefanya, akwambia haikuingiana ile deal. Yaani ni mtu ambaye hana focus maishani, ni watu wa kuzunguka zunguka ambao wanajulikana kwa Biblia vagabond. Kaini akaambiwa utakuwa mtoro. Kwa lugha nyingine ni watu ambao ni watoro, hawatulii kwenye uso wa nchi. Sasa mtu kama huyu ukiwa naye utakuwa na shida, kwa sababu they don't produce anything. Hakuna kitu wanaweza wakaproduce maishani. Hata kununua sukari kwa nyumba itakuwa shida. Ni mtu asiye na focus. Wewe ndio utafika mahali hata unalipa ada ya watoto shuleni, yeye yupo tu basi, umkuta amelala kwa kiti, kazi ni kutazama runinga tu, hana focus yeyote na maisha. Sasa wewe unayetaka kuingia kwa ndoa, hebu chunguza, chunguza kabisa. Mimi niko hapa nikusaidie, maana vitu hivi nakufunza huenda haukufunzwa, ndio maana ulijikuta kwa ndoa ambao leo unalia. Sasa singetamani ulie tena. Mimi husema afadhali uchumba uvunjike kuliko ndoa. Huenda hukufunzwa mambo haya, na sababu ninafunza jambo hili ni kutokana na messages ninazozipata. Huyu ananiambia niangalizie kwa maombi kama huyu ni the right person. Niko na wanaume kama 10, sijui nichague yupi. So imenichukua muda kuweza kuja na somo hili. Kuna wakati nimeguzia guzia, I think ni wiki kadhaa, Lakini sasa hii ni sehemu ya pili. Sasa ni vizuri kuchunguza huyu mtu ni mtu wa aina gani. Tuko pamoja? So unakuta ni mtu ambaye ni mtoro. Sasa hao watu simple men ni watoro, hawana utulivu. Vitu wanavifanya, unaweza ona anatoka asubuhi ati anakwambia anaenda kutafuta kazi ama anaenda kazini, jioni akija anakuja mzima mzima, hata mkate ya watoto habebi, juu anajua wewe ndio kila kitu. Simple men hatari, hawana focus kwa maisha, hakuna kitu wanaweza wakaproduce. Sasa hebu angalia maisha hayo kwenye ndoa. Ukiwa naye kwa ndoa, basi utakuwa na matatizo, utakuwa na matatizo. Jambo la nne pia utapata na wao ni watu they are sexual weak, yani ni watu hawana kujizuilia, hawana tabia, hawana moyo wa kujizuilia. Wewe ukiwa naye, yeye kila mwanamke anapita naye, ni mtu mdhaifu. Akipata msichana wa kazi ataenda naye. Hata by the way, wengi unakuta wanatembea na wasichana wa kazi, maana wako weak, hajiheshimu kwa lugha nyingine, ataondoka tu kule nje na wanawake. Sasa ona mwanaume kama huyu hana nidhamu, hajiheshimu. Na kitu moja na hawa samahani, advantage yao ukiwa na mwanaume kama huyu ni kwamba wengi kwa nyumba wanakuwaga kama houseboy. Na ndio unaona wanawake wengine anaona basi tuache akae, yani anakaa kwa nyumba kama houseboy. Jambo la pili utamsikia huyu mke wake akisema akitaka kwenda yani unakuta huwezi pigana na mwanamke mwingine juu yake kwa sababu alishakuchosha, ni tabia yake. Hata ukisikia unasema aende, haikusumbui kwa sababu ni mtu ambaye hana kujiendeleza, hawezi kuendelesha familia yake. Kwa hiyo unakuta wengi wako nyumbani kama houseboy. Nafikiria mmewahi waona, wengine umewahi pitia, ameshindwa na kazi, hakuna kitu anaweza akafanya. Sasa wewe ndio unamnunulia gazeti, unafanya kila kitu, yani kama ni houseboy. Hata ukisikia kuna mwanamke mwingine, kwako ulishachoka, hata unatamani tu achukuliwe aende. Na ndio maana wanawake wengi, akina mama wengi wana our simple men kule tu kufurahia ya kwamba anaweza tu kukaa tu nyumbani, Ni kama houseboy. Lakini ikija kwenye mapenzi ya dhati hayupo. Ni mtu ambao kukaa naye ni shida, hamwezi kujiendeleza. Sasa kama wewe unaingia kwenye mahusiano, unataka kuingia kwenye ndoa, wapaswa kuchunguza huyu mtu ako kwenye kategori ipi. Jambo lingine ni kwamba utawakuta hawa wanaume siku zote wanakuaga broke. Namaanisha nini kuwa broke? Ni watu wana roho ya wana umasikini. Ako broke, hakuna kitu anaweza akafanya, yaani maisha yake haiwezi ikaendelea, hana chochote. Ukimwambia watoto wanatakana vitabu, anakwambia sina hela. Unamwambia leo hamna unga, anakueleza sina hela. Yaani ako always broke. Sasa wewe mama ndio unajikuta unabeba mzigo mzito. Sasa je, usijidanganye. Naomba mnisikize. Wale mko kwenye mahusiano ama unataka kuingia kwenye mahusiano ambayo itakuelekeza kwa ndoa, usijidanganye ukasema basi Mungu atambadilisha. Kuna wengi waliingia wakasema Mungu atambadilisha, lakini hakubadilika. Mungu anakupa chaguo. Na ndio maana mimi husema hivi kwa binti, unakuwa mpumbavu sana, unamfahamu huyu mtu ni mlevi, unafahamu huyu mtu anavuta bangi, Alafu unasema love is blind, ati mapenzi ni kipofu. Wewe unaamua tu, unaenda unaolewa, alafu unajidanganya nitamuombea, nitamuombea atabadilika. Kutoka uingie kwake, amebadilika? Amebadilika? Hajabadilika. Wacha kunisumbua, wewe ombea mume wangu aache ulevi. Ulimpata akiwa mlevi na umeona madhara ya ulevi. Mamako aliolewa na mlevi, unajua matatizo alifanya nini, aliyapitia, na wewe unatazama kwa macho yako, huyu mtu ni mlevi, analala kule kwenye vyumba vya magongo, alafu unasema unaolewa naye. Vuna kile ulichopanda, vuna kile ulichopanda. Wewe mwenyewe ulipenda, leo unajuta. Wakati mwingine muangalie mamako mzazi alipitia nini kabla ufanye maamuzi. Mimi binti wanakuja wananiambia, mchungaji, oh, mimi nataka kuolewa. Nawaeleza usiolewe na mlevi, usiolewe na mvuta bangi, usiolewe na mtu ambao unajua hajiheshimu. Kesho utalia, kesho utalia. Waulize wale ambao leo hii hawako kwa ndoa, watakwambia, oh, mchungaji, mimi nitamuombea abadilike. Sasa hata kunguni yenyewe hujawahi ombea wakatoka kwa kitanda yako, huyu utaweza muombea kweli abadilike? Utatumia formula gani? Si ungeomba kwanza aache ulevi kabla akuoe? Hiyo ndio sababu waume wanani akina dada wengi leo wamezikwa. Aliingia kwa ndoa, aliteswa, alikufa kabla ya muda wake. Wengine ulipoingia ulipata magonjwa ya sukari, ulipata hizo, yani magonjwa mengine tu basi, kwa sababu tu ya furugu. Wengine upo tu unasema acha tuwalee watoto, tulee tu watoto, but ndoa haipo, mpo tu pale, unajuta. Kama ni vitu ungelifanya mapema, umchunguze mtu mapema. Leo hii nikikuuliza, asilimia kubwa yenu nyinyi mnayenitazama ambao mko ndani ya ndoa, mkiulizwa kweli, utakubaliana nami, utasema neno moja, miaka ikirudi nyuma, siwezi olewa na huyu mtu tena, siwezi, hata afadhali nikae nisiolewe. Si ndivyo mnasema? Wanaume mimi siwachukii, hapana, siwachukii, maana nitakuja pia na somo kuhusu akina dada. Wewe ndugu ambao unataka kuingia kwenye mahusiano ama upo tayari kwenye mahusiano, unahitaji binti ama mwanadada mwenye sifa zipi? Kwa hiyo kuna somo lenu pia. Leo ni kwa ajili ya kina dada ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano. Haleluya. Jambo lingine, sifa yao nyingine ya hawa wanaume ambao tunawaita simple ni kwamba, samahani, ni watu ambao tunawaita kwa Kiingereza warm person, yani ni watu unaweza waona ni kama watulivu, ni kama watu wasiojiheshimu, acha niseme hivyo. Ni watu ambao hawakuheshimu, hawatakuheshimu, wana kajoto fulani, hawana heshima kwako. Akiwa mume wako hata kuheshimu. Hawawezi kufanya vitu ambavyo vinaweza kuwafanya ukaheshimika, kwa sababu heshima ni kitu ambacho inabidi ukitafute. Utaheshimika kupitia matendo yako, vitu unavyovifanya. Sasa hawa watu hawana hiyo, hawatafanya vitu ambavyo havita kufanya uwape heshima. Ni watu wenye tabia mbovu, ni watu ambao utakuta siku zote wako pale wakukwaze tu, wanakukwaza.
Anet anasema mimi wangu alikuwa aina hiyo kabisa, hadi mama watoto wangu wako high school hata hawajawahi toa hata pencil tu, but nashukuru Mungu amenipa kazi, wanasoma. Unasikia sasa? Anet anasema wake alikuwa hivyo, hata kalamu hawakuwahi nunua, but sasa yeye anasomesha watoto wake mwenyewe na mume yupo. Aina ya pili ya hawa wanaume ni kwamba ni wale wanaume tunaita strong men. Ninapoongea about strong men, wanaume wenye nguvu, siongei kuhusu nguvu za misuli, ati anabeba chuma ama anafanya, mimi siongei kuhusu hiyo. Hawa wanaume aina ya pili ni watu tunaye pia waita kama star, ni nyota ya familia. Sasa jambo la kwanza, sifa yao ya kwanza ni watu ambao wako very smart, wanajua kitu wanachopaswa kufanya wakati muda wowote wanapata, wanajua kutenda mema, wako very smart. Hii ni kategori ya pili, smart men. Ni wanaume ambao wanajua kufanya mambo mazuri, wakipata nafasi wanatenda mema, wanatenda mema. Jambo la pili, una pia sifa yao ya pili ni, ama tunaweza sema kwamba ni wanaume ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, wamejaa Roho Mtakatifu, ni watu wako very smart. Number two, ni watu ambao wako na ujuzi, wana ujuzi, they have abilities and values to create wealth. Yani wana uwezo, wana nguvu, wana mbinu ya kuweza kutengeneza mali kwa ajili ya familia. Atafanya bidii, atafanya bidii, ana ujuzi kuona anatengeneza mali kwa ajili ya familia, kuona jamii yake inakaa vizuri. Ni watu ambao wako na skills, ujuzi. Number three, unapata ni watu ambao wako selective. Ni watu ambao wanajua wanataka nini, sio kila kitu. Wanajua kile wanachohitaji. Wanahitaji kukula nini, wanahitaji kuvaa nguo gani, wanahitaji familia yao iweje, anahitaji mke wa namna gani. Haendei tu yeyote yule, anajua anahitaji mke wa tabia ipi. Ni watu ambao wako very selective. Hii ni category, ni kitengo cha pili cha wanaume. Nikwambia wanaume wote duniani either watakuwa simple men ama wawe hawa wanaume ambao nimekueleza kwamba ni watu ambao wako very smart, wako very smart, ni strong men, wako very smart, ni strong men. Wanaume waliojazwa Roho Mtakatifu wanajua kile wanachokihitaji. Kwa hiyo yeye haendei mtu yoyote yule, anajua kile anachotaka. Jambo lingine kuhusu wao, wako very sensitive, ni watu wako makini sana, hawafanyi maamuzi ya kijingajinga, hapana. Wanafanya maamuzi ambao ni mazuri, sio mambo ya kijingajinga. Alafu pia hautawakuta ya kwamba ni watu wa kutembea tembea ovyo kule nje na wanawake. Ni watu wanaojiheshimu, hawaendei chochote kile wameona, wanatafuta kile wanachohitaji maishani, na akipata kile anachotaka ameridhika, anakitunza. Akimpata huyu mwanadada atamtunza. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo kina dada mnaoingia kwenye mahusiano, angalia kati ya wanaume wawili ni yupi unamuhitaji. Unahitaji the strong man ama unahitaji the simple man? Simple ni mwanaume tu simple.
Hauhitaji simple man, unahitaji the strong man. Wengi muliangukia hawa ambao ni simple, so anakutesa. My daughter Blue Brown anasema amen daddy, nakubaliana nawe daddy. The worst mistake a person can make in this world is to marry the wrong person. Kabisa, utakosa amani, maisha yako itafurugika. That's why nimesema ni vizuri kujifunza na wale wamekuwa pale. Jifunze makosa yao, jifunze hata na mema yao, itakuhifadhi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndilo somo letu la leo, na kuombea Mungu akusaidie ukaweze kutafakari. Wale ambao unaingia kwenye mahusiano, angalia hawa wanaume wawili, ni yupi unaona anakufaa. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Kama hujaweza kulike, kumbuka kulike, kumbuka pia kusubscribe kwa channel hii. Mafunzo kama haya hautayapata kwingine, utayapata hapa hapa. Kwa hiyo usikose kipindi cha kesho asubuhi. Mungu awabariki. Wacha niwaombe. Baba, kwa jina la Yesu, natamka mema juu ya watu wako wale wako tayari kwenye mahusiano. Naomba kwamba Yesu watapata the right person. Wale ambaye hawapo watachunguza na kukuamini kwa yule anayefaa, na wale ambao tayari wako kwenye ndoa na wanapitia matatizo, wasaidie, wape hekima ya kurekebisha mambo, na utukufu wote utakurudia. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Jamani, Mungu awabariki sana. Tukutane kesho asubuhi kwenye kipindi kingine cha tafsiri ya ndoto. Mungu awape neema na rehema. Shalom, shalom, shalom. Amen.